Academy walitawazwa mabingwa wapya wa soka kanda ya Magharibi baada ya ushindi wao katika fainali za kikanda zilizofanyika Jumapili jioni katika uwanja wa michezo wa Mumias, kaunti ya Kakamega. Mtazamaji, APL Seal walitandika Pefa FC mabao 2-0, huku Iron Ladies Academy wakitoa taji la soka la wanawake kwa ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Luanda Ladies na kuondoka na kitita cha shilingi milioni 1. Katika mchezo wa raga, Mwira walitandika Shiwere Rugby alama 34 kwa mtungi, huku Masinde Muliro wakiibwaga Sigalagala Polytechnic alama 19-5 na kutoa ubingwa wa wanaume pamoja na kujizolea shilingi milioni 1. Mashindano hayo yalihitimishwa katika mchezo wa vikapu ambapo timu ya Breeze na Amond walionyesha kiwango cha juu na kutawazwa mabingwa wa michuano hii.
Hii award itatusaidia juu tunacheza Div 2, Div 1, sorry, Div 1, na tumekuwa na challenges mob. Unaelewa hizi timu za chini hatuna hii sponsor nini nini, ni mawelwisha tu. So hii mita itatusaidia mahali fulani hapo, tutasonga changamoto mingi mingi.
Ya Friday tangu tuanze tournament hakuna yenye tumewekewa, of which coach wetu alikataza tukicheza any game tusiallow any try, na hatujamwaibisha, we have done it.
And we are seeing the impact on the ground. We are seeing the effect on the sports persons, and the sports are growing courtesy of BingwaFest. We are very proud of what BingwaFest has achieved so far, and we are really, really looking forward to the coastal edition in Kwale, which will be coming up in February.